Anaitwa Emmanuel John Makende ambaye alipigwa risasi na polisi, mwisho wa siku akasakazia kwamba amechomwa na kitu chenye ncha kali
Ongea.
Hujamuona huyu?
na
Ndugu
Natoka naongea mtu
kupelekea
yangu, wewe ungewaza
karibu
umauti wake.
kweli kuna mtu yani wakati
simu yangu.
Sasa unakujeje rafiki yangu hata bila kuangalia?
namwaga hivyo ndugu yangu.
Wewe unakuwa unakumwaga maji.
Basi ni bahati mbaya.
Angeangalia simu mimi imeharibika.
Hebu angalia simu.
Hapo ni kipindi cha uhai wake
Si Samsung kabisa hii. Si Samsung hii.
Samsung kabisa hii kaka, simu yangu imeniharibia.
kabla mauti haijamkuta,
Bro, samahani bwana, naomba mnielewe kwa leo.
Hebu angalia kwanza, hebu angalia, hebu angalia, angalia, angalia wewe
ambapo alipigwa risasi tumboni na kupelekea
Samani ya nini simu imeharibika,
mwenyewe angalia.
umauti wake.
simu imezima
Sasa simu
Lakini cha ajabu
hii, nataka
anaitumiaje huyu?
na cha
simu mpya.
Anaitumiaje huyu?
kusikitisha, maneno ambayo RPC aliyatoa
Sasa mimi nafanyeje hapo kwa mfano? Dada samahani.
Mimi simu mpya.
Fanya mpango tu bwana.
kiukweli yanahuzunisha na yana kinai.
Wewe maliza kiume, mchukulie simu yake.
Nataka simu mpya hapo mambo.
Inaisha tu.
Sasa sikiliza dada.
Klipu hapo mbele utasikia alichokiongea na ni uongo mtupu.
Sasa mimi.
Hapo akiwa kwenye kitanda chake cha mwisho akiwa amelala akisubiria kuzikwa. Polisi wameshindwa kueleza ukweli jamii, bali sijui ushahidi wameutoa wapi hadi kuongea maneno ambayo hayana tija. Asante. Hayo ni mavazi yake akiwa ameloa damu. Tazama klipu hii mpaka mwisho, usikilize jinsi ambavyo aliongea.
Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue muda mfupi kutoa taarifa kwenu kwamba jana tarehe 5 Mei mwaka huu majira ya saa 12 jioni huko kijiji cha Kewanja Nyamongo, askari polisi walipokuwa wanatekeleza majukumu yao ya doria katika eneo la mgodi wa Barrick North Mara, walishambuliwa kwa silaha za jadi na wananchi ambao lengo lao kubwa ilikuwa ni kupata upenyo wa kuingia mgodini kwa lengo la kufanya uhalifu. Mashambulizi hayo dhidi ya askari yalichukua takriban nusu saa na baadhi ya maeneo ya barabara kuingia kijiji cha Kewanja yalifungwa kwa sababu ya vurugu hizo. Askari polisi walifanikiwa kuwadhibiti wananchi hao, lakini baada ya vurugu hizo ilibainika kuwa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Nyakoringa, huyu ni Mkuria, ana umri wa miaka 36, mkazi wa kijiji cha Kewanja, alijeruhiwa kwa kitu chenye ncha kali ambacho kilisababisha kupelekea kupoteza maisha. Aidha, katika vurugu hizo askari mmoja alijeruhiwa kwa jiwe kwenye kidevu na hali yake inaendelea vizuri baada ya kupata matibabu. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea na lengo lake ni kuchukua hatua kali na za kisheria kwa wote waliohusika. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kuacha mara moja vitendo vya uhalifu hususan uvamizi mgodini, na tunawataka wananchi wote kutii sheria bila shuruti, kwani hatutasita kuchukua sheria stahiki, hatua stahiki za kisheria kwa wale watakaokwenda kinyume na sheria za nchi.